Biblia inatuambia katika kitabu cha Warumi 13 ya kwamba uongozi wote hutoka kwa Mungu. And you are not here and seated here by accident. You are the president of the Republic of Kenya. And ni God amekuweka there at this point in time. At this point in time. Na umekuja Kisii at a very challenging moment. Ile wakati some of us who believe in the gospel and who believe in God and who believe that you've been placed there are being challenged bitterly that we should be moving around and insulting you, not offering alternative leadership. We should be moving around kuongea tu siasa ya matusi na kukuambia sijui nini, kukuita majina left, right and center. Na sisi watu wa kanisa ambao tumeokoka, unashika Biblia, unaangalia, unajiuliza, sasa you are advising me to insult the president. There can only be one president in Kenya at a particular point in time. There can never be two. Now, the only way you challenge a president is through the ballot. Now, ballot ni 2027. You like him, you hate him, between now, 2027, he is the president. 2032 bado atakuwa rais. Sasa wewe, you want us to challenge, unataka to challenge nini? And then, Your Excellency, you've been accused of so many things. Umekuwa accused of so many things. The other day, you were in parliament. Na ulipeana State of the Nation address. Na nimeona wengine wakichallenge sana. And you gave several points ambazo unatarajia kufanya na zile ambazo umefanya. Kwanza ulitueleza maneno umefanya and you gave a record, a clear record from education. Sijui kama wananchi wanajua kwamba in Kenya tangu 1963 mpaka saa hii the total number of teachers, total ambao wako saa hii kwanza saa hii ni 350,000. In 5 presidents, 350,000 teachers. Out of the 350,000 teachers, 70,000 wameajiriwa kwa hii regime in 3 years. Yaani 350, sasa toa 70 peke wameajiriwa kwa hii regime. 76,000. Na kuna 24,000 pia inakuja in January and February to make it 100,000. You give that record, people see, but they still complain. The other day, Your Excellency, recruitment imefanywa for the very first time, a massive recruitment of police officers yenye haijafanywa for the longest period of time, of about 10,000 teachers, I mean police officers, our security forces, and so many other things, Your Excellency. You gave a record ya mbolea. People here, mnajua mbolea ilikuwa 7,000. Sasa ilikuwa 7,500. Akapeana record akasema ya kwamba saa hii mnajua mbolea ni 2,500. You all know it is true. And that is why siku hizi gorogoro ya mahindi iko bei kidogo, sio kama ile ilikuwa ambayo watu walisema wakienda kuandamana wakisema hatuna ugali. Wakati sasa ugali imepatikana tena wanatafuta complaint nyingine. Wakati ingine inapatikana wanatafuta complaint nyingine. Sasa sisi tunakwambia please focus. Focus tu ile ambayo umepanga, endelea kufocus.
Siasa yangu mimi kama Nyaituga nilianza mwaka 2016 na nilianza haraka sana nikiwa nimetoka chuoni. Kipindi hicho nilijiunga na kampeni za aliyekuwa naibu wa rais kipindi hicho, Daktari William Ruto, na tukafanya kazi kipindi hicho, lakini sikunufaika kupata kiti cha UMCA ambacho nilikuwa nimewekwa kwenye list ile. Lakini kwa sababu ya moyo ambao naibu wa rais kipindi hicho alikuwa nao, alinipa kazi katika ofisi yake na nilikuwa nikimsaidia kazi pale. Hiyo ni 17,000, 22,000. Tena tulikuja tukatembea hapa, akanipa kazi ya seneta mteule, kazi ambayo imenipa sauti pale bungeni ya kufanyia Wakenya kazi na jamii ya Wakisii. Alifanya vibaya kunipa nafasi hiyo? Mtu ambaye amekupa nafasi hiyo, nionyeshe kwa mikono hivi, tukimrudishia asante kwa kunipa nafasi hiyo. Nionyeshe, nionyeshe.
Msikubali ati tuondolewe hapa, ama nyinyi mkubali ati tuondolewe alafu wengine wakuje. Msifikiri watu wanalala kisiasa bana. Mashemeji wetu hapa Nyanza wa ODM wanalenga nyinyi, mkilala watatafuta mpaka wasukume wapate hiyo deputy president, wajipange for 2027. Mnafikiri wanasubiri? Pia wao Wanafanya mikakati ya kuingia kwa siasa na kwenda mbele. Kwa hivyo nyinyi tusiwe watu wa kucheza. We must also position ourselves. It can be me, it can be Kangwana, it can be Oparanya, it can be Wetangula. It can be anybody. But tusiwe kwa mtego watudanganya sisi tuondoke alafu waingie. Babeho barinda bahenze kabisa ni bahenze ndigwa azakuteleka. Tusiteleze. Nyasaye murindigo. Na.
Nimeona tofauti kubwa kuwa katika opposition na kuwa kwa serikali. Na nikisema hivyo, watu wa Malava muangalie nini nyinyi mnataka. Hii Malava ni kubwa sana katika Kakamega County. Na sisi watu wa Kakamega tunataka tutishike. Hata watu wengine wakitoka nje wapate sisi tuko pamoja. Hapa Kakamega ukiangalia kura ya 2022 tulikuwa kwa upinzani. Sisi wote hapa peke yake hapa Malava ndio Bwana Malulu Injendi aliingia kwa serikali. Sisi hizo constituency zote, na mimi ndio nilikuwa commander in chief kupeleka watu kwa Raila Amolo Odinga. Raila aliangalia akasema, Oparanya nikurudie kwa serikali, na ameniwacha hapo. Sasa nitoke hapo obushi bulao bana befu erulabona benje okutaka okubola nechina china neisukutuku kyalo ni mukatya bana befu khembolelanga. And unaona Kakamega yote imeingia katika serikali. Hata ukiambia kule Butere imeingia wapi? Khwisero, Matungu, Mumias West, Navakholo, Shinyalu, Ikolomani, Lugari, Likuyani. Na hapa Malava nyinyi ndio mnakuwa opposition pekee. Nimesikia mbunge wa Lugari Bwana Nabii akisema watu wamepigwa. Nataka mjue sisi tunataka kura ya amani. Na kura ni haki yako kupiga mtu ambaye wewe unapenda, si ndivyo? Hatutaki kura kulumbana. Hata hao hatutaki watu wa attack kwa sababu ni watu wa opposition. Tunataka hao watafute kura yao na sisi tutafute kura yetu, na nyinyi ndio watakuwa waamuzi. Tukuya huyo. Ukiwa hapa wewe kama mwananchi hapa kutoka Kakamega, kutoka hapa Malava, ni unatumiwa vibaya kupigana na wengine, kupiga wengine, ukome. Kwa sababu ujue hata kura ikiisha tutaendelea kuisha pamoja kama watu wa Malava. Tutaendelea kuisha pamoja kama Wakenya. Tutaendelea kuisha pamoja kama watu wa Kakamega. Unielewa?
Wapi nduru ya huyu muungwana anaitwa? Jengo ya shule. Na wewe mwalimu na hapa Namagara tujenge ama tulete mdomo mdomo tu? Mnataka tujenge? Ndio dai shule ya Namagara ni mixed. Hebu karibisheni Musalia Mudavadi nione. Msisukume raia sana.
Ninasema ya kwamba mimi niko kwa chama cha UDA na siko huko kimakosa. Chama cha UDA ndio kiko na serikali, kiko na maendeleo na pia kuna president. Upande mwingine hawana president, hawana network ya kupata president, hawana candidate, hawana serikali na hawana maendeleo. Kwa hiyo sisi tuende kwa serikali. Wabunge wote wa Malava wamekuwa kwa serikali. Kwa hiyo sisi pia tuende kwa serikali. Na barebange ndisinje sifuranga mabere nomba micho. Hata Raila Odinga mwenye mnasema alikuwa opposition, sasa amekufia kwa serikali. Nataka kuambia kitu kingine yenye unajua, lakini lazima nikukumbushe. Hawa wabunge wote wako Kakamega, mpaka governor, mpaka His Excellency Oparanya, wote wako ODM, wako kwa serikali, kwa broad based government. Nyinyi hapa, hata huyo Khalwale anawaambia ya kwamba mpeleke mbunge wa opposition kwa bunge, yeye ako kwa serikali, hako kwa chama cha UDA. Lakini anasema mchukue mtu hapa mpeleke kwa serikali kwa bunge, na yeye hayuko kwa serikali ya upinzani. Dareva Ngendi, CDF itaweza shida za Malava zote kweli? Lazima ukuwe rafiki ya serikali ndio upate barabara. Lazima ukuwe rafiki ya serikali ndio upate maji. Unauliza nyanga, mkuwe werevu. Mimi siwezi tukana mtu nikiomba kura. Mimi siwezi tusi mtu nikiomba kura. Mimi siwezi tacha mtu nikiomba kura. Mimi niko mbele yako, wewe ndio boss. Nataka uniandike kazi. Siwezi anza kuongea kazi kwa mtu mwingine mwenye anaomba kazi na sio mimi. Lazima usikie tu yangu peke yangu. Dareba ngendi mashera atmoche huoyo mkhana obolako kwa msiani undi momba bolanga kako. Kuna mwingine akisimama ndako wamera ndako wamera mshere wangu niyo manya manda merako. Ninasema ya kwamba mimi niko kwa chama cha UDA na siko huko kimakosa. Chama cha UDA ndio kiko na serikali, kiko na maendeleo na pia kuna president. Upande mwingine hawana president, hawana network ya kupata president, hawana candidate, hawana serikali na hawana maendeleo. Kwa hiyo sisi tuende kwa serikali. Wabunge wote wa Malava wamekuwa kwa serikali. Kwa hiyo sisi pia tuende kwa serikali. Na barebange ndisinje sifuranga mabere nomba micho. Hata Raila Odinga mwenye mnasema alikuwa opposition, sasa amekufia kwa serikali. Nataka kuambia kitu kingine yenye unajua, lakini lazima nikukumbushe. Hawa wabunge wote wako Kakamega, mpaka governor, mpaka His Excellency Oparanya, wote wako ODM, wako kwa serikali, kwa broad based government. Nyinyi hapa, hata huyo Khalwale anawaambia ya kwamba mpeleke mbunge wa opposition kwa bunge, yeye ako kwa serikali, hako kwa chama cha UDA. Lakini anasema mchukue mtu hapa mpeleke kwa serikali kwa bunge, na yeye hayuko kwa serikali ya upinzani. Dareva Ngendi, CDF itaweza shida za Malava zote kweli? Lazima ukuwe rafiki ya serikali ndio upate barabara. Lazima ukuwe rafiki ya serikali ndio upate maji. Unauliza nyanga, mkuwe werevu. Mimi siwezi tukana mtu nikiomba kura. Mimi siwezi tusi mtu nikiomba kura. Mimi siwezi tacha mtu nikiomba kura. Mimi niko mbele yako, wewe ndio boss. Nataka uniandike kazi. Siwezi anza kuongea kazi kwa mtu mwingine mwenye anaomba kazi na sio mimi. Lazima usikie tu yangu peke yangu. Dareba ngendi mashera atmoche huoyo mkhana obolako kwa msiani undi momba bolanga kako. Kuna mwingine akisimama ndako wamera ndako wamera mshere wangu niyo manya manda merako. Uchaguzi wa 2027 Mheshimiwa Ruto atashinda wale wapinzani wengine.
Mumula kabisa. Mumula. Sasa hawa wajanja ambao wamekuja, hawa wajamba, ati sijui mwingine alikuwa interior, mwingine alikuwa wapi, walikuwa wapi, wanazurura hapa Malava. Sisi tunataka tuambie wakina Matiang'i na wengine, wewe wakati ulikuwa mkubwa wa interior, bado kuna maswali tunangoja. Mili 500 zilipatikana huko kwa Yala, wewe ukiwa waziri wa interior. Wakenya bado wanangoja maswali hayo yajibiwe vizuri. Tueleze kabisa nini ilifanyika. Jambo la pili, ndugu yetu anatoka kule Trans Nzoia, anakuja hapa anasema maneno, anasema. Mimi nataka niwaambie, anafikiri sisi si wanasiasa? Anafikiri Oparanya si mwanasiasa? Anafikiri mimi si mwanasiasa? Nabii si mwanasiasa? Mimi nataka nimwambie, ukiwa kwa nyumba ambayo ina vioo, madirisha ya vioo, usirushe mawe. Usirushe mawe. Kwa sababu pia wewe unaishi kwa nyumba ya vioo. Tukifika 2027, sisi tuna vijana tayari watasimama governor Trans Nzoia. Mimi nakwambia, natembea, utatembea tu Trans Nzoia. Tutakupangia kwa sababu pia sisi ni wanasiasa. Usifikiri ati unazunguka hapa. We shall have candidates. Watakuzungusha na watakung'oa. We are politicians. Mtu asifikiri kwa sababu Musalia anaongea kidiplomasia ati hajui siasa. My friend, nimeshinda, nimepoteza, nimeamuka, ninatembea. Sisi tunataka tuambie hawa jamaa wawache kutuchezea. Ushindi utapatikana kupitia kwa Ndakwa. Yeye akiwa waziri wa interior, mlikuwa mnataka muwe na locations mpya, mlikuwa mnataka muwe na divisions mpya. Ni serikali gani imepeana hizo locations na divisions? Ni ya Ruto ama ni ile ilikuwa ya Matiang'i? Sasa yeye alikuwa hapo huo muda mrefu wote, lakini interior sasa ikiongozwa na wafanyikazi ama wale wameteuliwa na Ruto ndio wamepeana new provincial units ambazo mlikuwa mnataka, administrative units mlikuwa mnataka hapa.